Umoja wa Ulaya unapitia kipindi kigumu sana. Hali ni tete. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kuwepo kwa ugumu wa mazungumzo ya namna ya kuwaondoa askari majeruhi katika eneo lililozingirwa na kushambuliwa na Urusi huko Mariupol. Akizungumza wiki iliyopita kuhusu hali ilivyo Azovstal, Mariupol, alieleza kuwa askari waliosalia wa Ukraine wanaopambana kulinda mji huo na ambao wengi wao wamejeruhiwa wanahitaji kuondolewa katika eneo hilo kwa ajili ya matibabu. Mji wa Mariupol ulioko kusini mwa Ukraine ni mji muhimu kwa Urusi kimkakati. Urusi wamekuwa wakielekeza nguvu zao na kuushambulia askari wa Ukraine wanaoulinda ili kuuteka kwa miezi kadhaa sasa. Zelensky anakiri mazungumzo ya namna ya kuwaondoa ni magumu. Majadiliano tata yanaendelea katika hatua nyingine yenye lengo la kuwaondoa waliojeruhiwa vibaya. Tunafanya kila liwezekanalo kuwaondoa wote, kila askari wetu mlinzi, Zelensky amesema. Ameongeza kuwa Kiev imekuwa ikitumia wapatanishi wenye ushawishi katika mazungumzo hayo, lakini hakutoa maelezo zaidi. Kuna kauli moja huwa ni nzuri sana ya kwamba bosi huwa hanuniwi. Hakuna ubishi ya kwamba wanaoumia kwa sasa ni umoja. Huko Israeli nako hakupoi wala hakuboi. Kila kukicha utasikia la kwake. Wanaliita taifa teule la Mungu. Kikosi cha usalama cha Israeli kimepiga mabomu na kushambulia mpaka msibani na kuchapa watu waliokuwa wamebeba jeneza la mmoja wa waandishi wa habari wa Al Jazeera aliyeuawa. Hilo ndio taifa la Mungu ambalo limeacha misingi yake. Kazi yake kubwa ni kila siku kumwaga damu za watu. Marekani linapofika suala la Israeli huwa anakuwa kipofu, haoni chochote. Usiku pia wiki iliyopita Israeli amefanya mashambulizi huko Syria na kuua watu watano, lakini Marekani haya kwake haoni hakika. Bado mtanange kati ya Urusi na Ukraine unaendelea. Mwaka 2022 ni mwaka wa majanga, maana kuna nguvu zinapambana. Viongozi wa dunia wasipokuwa makini, ugumu wa maisha na vita hivi vya Ukraine na Urusi vitawafanya baadhi ya viongozi tufahamu uwezo wao wa akili, maana ubora wa kiongozi mara nyingi hupimwa na changamoto za taifa. Kuna viongozi wapo hawachukui hatua zozote muhimu ili kulinda uchumi wao, wanabaki wanapika kelele tu. Sasa wafahamu ya kwamba the winter is coming. Vladimir Putin alisema ya kwamba nitawarudisha kwenye ujima, watu hawakuelewa. Wazungu wamechanganyikiwa, wazungu wanatapatapa kila kukicha, wanakuja na jipya kama mke wa balozi. Niliwaambia ya kwamba mastermind wa uchumi wa dunia na hali ngumu ya maisha ni Vladimir Putin mwenyewe. Bila Vladimir Putin dunia isingepitia haya. Ndiyo maana Donald Trump alisema ya kwamba vita vya Ukraine na Urusi vimetokea ni kwa sababu dunia inaongozwa na wapumbavu. Kama hiyo haitoshi, pale Urusi alipotangaza operesheni yake nchini Ukraine, tulipaswa tushike jembe twende tukalime, lakini imekuwa tofauti, maana ngoma inapigwa Ukraine lakini viuno vinakatiwa Afrika. Kama bado hiyo haitoshi, fahamu ya kwamba mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la nchi saba zilizoendelea zaidi kiuchumi duniani wameahidi kuisaidia Ukraine katika vita yake na Urusi, huku Umoja wa Ulaya ukiahidi kuongeza msaada kwa Ukraine kwa zaidi ya dola nusu bilioni, huku Marekani akiomba dola bilioni 40 kupeleka Ukraine. Ndiyo maana niliuliza ya kwamba Marekani ataisaidia Ukraine mpaka lini? Kama hiyo bado haitoshi, mawaziri hao wamekutana nchini Ujerumani katika mkutano wao wa siku tatu, ambapo mmoja wao ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, Jean-Yves Le Drian, amesema kundi la G7 limeungana zaidi katika nia yao ya kuendelea kwa muda mrefu kuisaidia Ukraine kupigania uhuru wake hadi itakaposhinda. Yaani wazungu wanawaza kushinda vita vya Ukraine na Urusi wamesahau ya kwamba katika vita hakunaga mshindi. Wanawaza kushinda vita vya Urusi na Ukraine, bali hawawazi kumaliza vita kwa njia ya amani. Ndiyo maana mwaka 2017 Trump aliwahi kuhoji ya kwamba inawezekana vipi tuna G7 ambayo Urusi hayupo? Kama bado haitoshi, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell Amesema umoja huo umeahidi kutoa euro milioni 500 zaidi kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ambapo pesa hizo zitafanya jumla ya misaada iliyotolewa na Umoja wa Ulaya kwa Ukraine kufikia euro bilioni 2. Tangu vita vimeanza, hakuna wiki ilipita bila Umoja wa Ulaya au Marekani kutoa msaada wowote ule. Kinachoonekana hapa ni kwamba vita vya Urusi na Ukraine ni vita vyenye gharama kubwa mno. Koti la babu halikosi ugoro. Hakuna mapenzi kwenye ndoa zaidi ya majukumu. Rais wa Urusi Vladimir Putin na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz walifanya mazungumzo ya simu siku ya Ijumaa wiki iliyopita ili kujadili hali ya Ukraine na kusisitiza juu ya kipengele cha kibinadamu. Putin alieleza kwa kina mantiki na malengo makuu ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi na akazungumza juu ya hatua zinazochukuliwa na upande wa Urusi ili kuhakikisha usalama wa raia, Kremlin ilisema katika taarifa. Putin alibainisha kuwa raia walihamishwa kutoka kiwanda cha Mariupol cha Azovstal kwa ushiriki wa wawakilishi wa Umoja wa Mataifa na Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu. Putin pia alimwambia Scholz tathmini yake mazungumzo ya amani ya Urusi na Ukraine ambayo kimsingi yamezuiwa na Kiev. Mwisho. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Пользуясь случаем, да, хочу задать совет, да, пока действующему президенту Зеленскому, пока он не стал экс-президентом Украины, да, чтобы он поскорее позвонил нашему президенту